Kaimu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Samwel Lukumay amesema ni kweli kocha mkuu Mwinyi Zahera hajatimiziwa usajili wa baadhi ya wachezaji aliowapendekeza katika dirisha dogo. Zaidi huyu hapa kaimu mwenyekiti wa klabu hiyo Samwel Lukumay anathibitisha taarifa hii.
Yeah, lina ukweli kuna mambo ambayo yalijitokeza ambayo kimsingi kamati ya bado kamati ya usajili sijakaa nayo, lakini tutapokutana na kamati ya usajili tutaweza kuyaongea yote na kusema lipi limetokea. Lakini wanayanga niwaombe tu, hizi tuhuma na shutuma ambazo mnawatupia watu, jaribuni kuwa pole. Kama sio uongozi huu kushirikiana kwa pamoja, hili linalofanya timu sasa hivi lisingekuwepo, mwalimu mwenyewe asingeweza kufanya, wala secretariat, na wala hamna mwanayanga aliyekuwa anakataa uchaguzi kwamba tunang'ang'ania madaraka na ndio maana hatutaki uchaguzi na tumeshindwa kusajili timu. Usajili ni process ambayo ina mambo mengi. Kwa hiyo mtakapokaa na kamati ya usajili tutaweza kujua nini kilitokea na tutawafahamisha wanayanga. Lakini hizi ataki wanazomtupia mtu mmoja ambaye mchango wake kwenye hii timu ni mkubwa sana, kwa kweli nasikitisha na kuumiza sana. Hussein Nyika amekuwa na msaada mkubwa kwenye timu, lakini watu wamekuwa wakimwattack direct na kufika hali ya kumtukana na kumtishia. Mimi nawaomba hao wanayanga wanaofanya hayo wayaache. Twende kwenye uchaguzi, uongozi ukamilike, mtayaona yaliyopo.
Lakini Lukumay, bado mnakiri kuwa na tatizo la ukame ndani ya klabu ya Yanga?
Hilo la ukame linaeleweka, liko wazi, liko wazi. Na ninaomba wanayanga ambao wanatupa tuhuma, viongozi wanachumia matumbo yao, wanatafuta utajiri Yanga. Hayo ni maneno ambayo hayana mantiki yote. Wenye kadi ambayo wanachama halali waende klabuni secretariat na kila kitu waonyesha. Kwa hiyo haya tuhuma kwamba tumekaa hatujapata matumizi, kumekuwa na ups and downs za viongozi hapa katikati. Lakini nadhani tunakoelekea kila kitu kitakuwa wazi, mapato na matumizi yote ya Yanga yatakuwa wazi. Na labda nitumie nafasi hii niwaombe wanayanga, kwa sababu ya hali ya ukame, kama kuna mwana Yanga ambaye ana audit firm, basi tunamkaribisha aje pale klabuni. Audit firm ambayo ni certified public accountant, tutampa ushirikiano tufanye auditing pale ili avumbue hayo ambayo anasema viongozi wa Yanga wamekalia kula pesa za Yanga.
Na huyo ni kaimu mwenyekiti Samwel Lukumay akijaribu kuelezea, lakini hivi kweli wanachama wanaolaumu walisha, unajua unamlaumu bwana milioni 100 hii sajili. Ana kama Mourinho vile alikuwa na haki ya kulaumu, hajapewa mzigo afu hajasajili, ana haki ya kulaumu. Wewe hujatoa chochote, unatoa mitusi, unalaumu watu hawajasajili.
Unajua Alex nini kilichokuwa kinawauma sana?
Ukimkabidhi mtu fedha hizi hapa msajili, na mtaka umsajili Isa Maeda, hata asipomsajili hapo tukana.
Unajua Alex nini kilichosababisha
Ndio maana unaambiwa shabiki, haki zako hizi mbili, zomea au shangilia.
Alex, yaani hiyo mimi scenario niliyokutana nayo kwenye mitandao ya kijamii wanaomlaumu Hussein Nyika ni kwamba yule Chazi Lamfia mshambuliaji wa Mwadui, kabla sasa hivi yuko KMC, kabla hajatua alikuja hapa Dar es Salaam akakaa wiki mbili, na hizo wiki mbili zote alikuwa anazunguka na nani?
Anatembea na nani?
Na Hussein Nyika. Umeona? Leo iweje kwamba ameshindwa kutua Yanga, ameenda KMC, na dau la yule Ilamfia baadaye kazungumza mwenyewe kwenye vyombo vya habari kwamba Yanga mimi wangelipa 10 ningesajili, lakini Yanga wamekuja wamenichelewesha chelewesha.
Ningesajili.
Kwenye maelezo yao huko inasemekana ilikuwa inahitajika milioni 25 wakati ni milioni 10. Kwa hiyo hii na yenyewe ndio inafanya
Labda mimi kuhusu hii issue ya Elianthi, mimi kitu nilichosikia kwa mujibu wa vyanzo vyangu.
Hayo yote maneno tu ya vijiweni, lakini mnayoyasema, si ndio?
Mimi ni vyanzo rasmi. Ni kwamba Yanga kweli walimfuata na kuna dau ambalo alitoa ambalo kwa bahati mbaya mimi sikutajiwa dau. Ila lile dau lilikuwa linatajwa tu, alikuwa yani hakuwahi kupewa hata mzigo nusu yake. Na matokeo yake KMC dau lao ambalo lilikuwa limezidiwa kidogo na Yanga, wao lilikuwepo tangu siku ya kwanza ambayo wanafanya naye mazungumzo.
Yaani hela ipo tayari hapa inaonekana. Huko hela yani ndio ile 9 shika 9 kuliko 10 nenda rudi, ndio kilichotokea kwenye huyu.
Umeelewa? Na KMC wao ndo walikuwa wa kwanza kumleta hapa. Na Yanga viongozi wa Yanga wakawa
Lakini kwa mambo yote aliyoyafanya Yanga bado hawana haki ya kumlaumu kwenye hili.
kumlaumu nani?
Hapa kwa maelezo ya kaimu mwenyekiti kuna watu wanamlaumu Nyika, lakini mimi yani si
Hawezi kumlaumu kwa sababu mwisho wa siku sio yeye anayetoa hela.
lawama zilianzia kwa kocha, lakini kama unakumbuka, lawama zilianzia kwa kocha kama unakumbuka.
Sema sasa, unajua kocha yeye anatoa lawama kwa nafasi yake kutokana na alichoahidiwa na viongozi, umeelewa?
Kwamba atapewa goalkeeper kutoka Kenya.
Yeye aliahidiwa au kocha si alipendekeza?
Unajua kuna vitu no, yani hata huo utekelezaji nao si ahadi pia, unamwahidi mtu kwamba utatekeleza.
Utekelezaji ulikuwa wa viongozi. Kwa hiyo viongozi inabidi wampelekee ripoti.
Yaani wewe kocha Alex unakuja kwangu mimi CEO wa klabu kwamba bwana, mimi namtaka Isa Maeda, namtaka Shaffih Dauda, namtaka Edgar Kibwana, namtaka Nikasius Agwanda. Mimi nakwambia sawa, nitakuletea watatu kati ya hawa. Sawa. Alafu mwisho wa siku hiyo ni ahadi nishakupa. Mwisho wa siku unakuja nakuletea mtu mwingine tofauti, mbuge ya mbuguke.
Ambaye wewe hakuwemo kwenye mapendekezo yako. Mwisho wa siku kocha yeye atalaumu, lakini kwa upande wa kina Nyika nao huwezi kujua ugumu gani wamekutana nao. Sababu let's face it, Yanga wamezoea maisha ya kuwa na mfadhili, hakuna mfadhili sasa hivi.
Pesa hakuna. Ndio hao wanaona nini wapeleke pesa pale akasajili. Kama pesa ingekuwepo ungeshindwa.
Wanachanga hizi milioni 30 sijui kila mwezi.
Sasa zile wanaenda kuzigawa moja kwa kwani wanawapa viongozi wasajilie, so wanawapa wachezaji wagawane waliofanya kazi. Zile pesa zote zinapelekwa, tunaona humu kwenye nani kwenye social media.
Lakini kiukweli kwa hali iliyoko sasa hivi, unajua Alex, kitu kimoja ambacho mimi na sympathize na watu kama Nyika ni kwamba huwa wanajitoa sana kwa hizi klabu.
Captain anakabidhiwa gana, kwani wanawapa viongozi wasajilie zile?
Wanajitoa sana muda ambao wangeweza kuwa na spend na familia zao, na mwisho wa siku shukrani yake ndo hizi lawama ambazo wanakuja kuzipata.
Kwa hiyo shukrani ya punda ni mateke kwa hiyo.